Kikao chetu cha leo kilikuwa ni kwa ajili ya harambee ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa katika shule mpya tunayoenda kuianzisha ambayo itaitwa shule ya msingi Mnangani, ambayo ipo mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele. Kata yetu ya Luchelele tunazo shule tano, shule za msingi tukiwa nazo tatu na shule za sekondari ziko mbili. Kwa shule za sekondari mbili tulizonazo, shule moja ambayo inaitwa Luchelele Sekondari ni shule ambayo ni ya kata, na tuna shule ambayo inaitwa Sumba High School ambayo yenyewe ni shule tuseme ni ya kitaifa kwa sababu inachukua wanafunzi kutoka nchi nzima. Kwa hiyo tegemeo letu kubwa ni shule ya sekondari ya Luchelele ambayo kulingana na shule zetu za msingi tulizonazo haitoshi kutosheleza mahitaji ya watoto tulionao kwenye kata yetu ya Luchelele. Pamoja na kuwa na shule tatu za msingi, bado tunao uhitaji wa kujenga shule zingine za msingi. Moja ya shule mbili ambazo tumeanza nazo ni hii ambayo leo tumefanya changizo, lakini tutafanya changizo na tuendelea na michango kwa shule nyingine mpya ambayo itaitwa Shadi shule ya msingi. Mahali mtaa ulipo kwenda shule ambayo ni jirani pana umbali kidogo upatao kilomita 2.5. Kwa hiyo watoto wanatembea umbali wa kilomita 2.5 kwa kwenda na kurudi kilomita 2.5. Kwa hiyo watoto wanatembea kilomita zipatazo 5 kwa siku. Hali hii inasababisha baadhi ya watoto wanakuwa watoro kwa ajili ya umbali, manake wanapoenda na kurudi wanachoka, wakati mwingine wanazembea kwenda siku zinazofuata. Lakini sababu nyingine ambayo imepelekea shule hii mpya ijengwe, tunayo barabara kuu ya lami inayotoka Nyegezi kwenda Luchelele, na kulingana na ongezeko la watu Luchelele na ubize wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini kilichopo, tumekuwa na magari mengi. Hivyo watoto kutoka Malimbe kwenda shule jirani ambayo inaitwa Nyamarango shule ya msingi inabidi wakatize ile barabara ya lami. Sasa wananchi wengi wamekuwa na hofu kukatisha katisha lami inaweza ikasababisha watoto wakagongwa na magari, ingawa mpaka sasa hivi hatujapata tukio la watoto kugongwa na magari. Hiyo nayo ni sababu ambayo imesababisha tujenge. Lakini kata yetu ya Luchelele ina jumla ya watu 18,889,000. Tuna mitaa 10. Katika mitaa hii 10, mtaa wa Malimbe peke yake una wananchi 3,065 kulingana na takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka jana. Sasa watu 3,000 ni watu wengi wanaohitaji mkubwa wa kuwa na shule mpya ya msingi.
Katika kata yetu ya Luchelele, mtaa wa Mnangani, tumeona juhudi kubwa za wananchi katika kuchangia shule hii mpya inayoitwa Mnangani. Kwa kweli jamii imejitoa kwa asilimia kubwa sana, inaunga juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini tunaangalia mkuu wetu wa wilaya jinsi alivyo na mchango mkubwa katika sekta yetu hii ya elimu. Amekuwa ni msaada mkubwa wa kuanzisha shule mbalimbali kwa kuanza na misingi na serikali kuunga mkono. Tunamshukuru sana rais wetu, tunashukuru sana mtendaji wa mtaa wa kata hii ya Luchelele, mwenyekiti wa mtaa wa Malimbe pia pamoja na jamii nzima. Na mtaala huu mpya ambao tunauanza 2024, kwa kweli tunaunga mkono kwa juhudi kubwa sana, kwa sababu ni watoto wanaanzia darasa la awali mpaka darasa la 6. Baada ya hapo wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama wadau, kama wataalamu, tunaunga juhudi kubwa sana za sekta hii ya elimu katika mtaala huu mpya ambao utawezesha vijana kuelewa kwa vitendo na nadharia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.